Leonardo anasema kwamba kipindi cha nyuma alijua labda pengine anaweza akatoboa kwenye muziki. Labda unaweza kutoboa labda kionjo cha kuimba kidogo.
Kwa kweli mtacheka, kwa kweli naomba nisiongee chochote. Ila nilikuwa naamini nilikuwa rapa hasa wa Kiingereza, nilikuwa naandika mistari kwa Kiingereza. Ndio maana hata comedy nikaanza kwa Kiingereza kwa sababu mule mule tu. Sitotoa mstari wowote, naomba mnisamee. Ile nilikuwa mbaya sana.
Ilikuwaje sasa?
Nilikuwa eh?
Tupe kidogo bwana Leonardo.
Okay, kuna huu mstari mmoja, hii verse niliandika kwenye nyimbo moja enzi hizo nipo advance 2016 hivi. Inakwambia, "Straight out of heaven, I'm burning all the devilish. Rap is nation, I'm chosen as a metropolis. The rap king, no ifs and no buts. I crack you with my raps cause nigga you're so nuts. I had a trip last night, I went out of my mind. I came back to take y'all to the trip tonight. I'm the remedy for so-called dying rap because I got the energy that most of you don't have. If you think you know me better, then you don't know shit because I'm gonna give you a couple things you haven't heard from your birth. I'm a king like a Caesar. Now you better cut the crap. You're a bug, I'm a lizard. Don't you think you're gonna flop?" Yeah. If hatari sana hii.
Watu wanacheka wewe.
Hiyo studio tumeingia, producer anaitwa Manywele, popote ulipo. Yeah. Tanga hiyo Ganosi.
So moja kwa moja ulijua kwamba hapo ndipo utapotobolea hapo.
Yeah, nilijua kwenye muziki ndo nitatobolea, lakini baada ya kumaliza form 6 pale mambo yakawa tofauti. Nikapenda comedy na Mungu alinipa muda kidogo nijitafakari, kweli are you serious na music? Akaniambia sio huko, ni huko kwenye comedy. Kwa hiyo namshukuru sana. Yeah.
Kamera Doto Magari, you know? Okay, so
Yuzidim.
Nini?
Yuzidim. Amesema pale Yuzidim.
Ulikuwa unamkubali sana Doto Magari ndugu yangu.
Eh?
Ulikuwa unamkubali sana Doto.
Ah, Doto. Ah, Doto mimi namkubali. Doto mimi namkubali. Wote mimi nawakubali.
So, kuna hii ambayo ulikuwa umekaa na Diamond pale katika ile siku uzinduzi wa 7 Media na umetueleza vikao vingi ambavyo alikuwa akikueleza.
Doto. Yeah.
Kuna moja alikuwa anakuambia kwamba ulisema anakuuliza kuhusiana na the way ambavyo unafanya kazi zako.
Yeah, aliniuliza hivi unawezaje kuchekesha Kiingereza? Hapa nimekaa, hapa amekaa Mondi, hapa mimi, hapa Ndaro. Naulizwa hivi unawezaje kuchekesha Kiingereza? Nikasema ah, hivyo hivyo tu mkuu. Bigi wanamuita Bigi. Ah, hivyo hivyo tu. Kwa sababu kuchekesha Kiswahili yenyewe ngumu. Na kuongeza Kiingereza ngumu. Sasa inabidi uchekeshe kwa Kiingereza. Nilivyosikia vile nikasema kwamba unajua mtu akikuuliza swali unafahamu kabisa. Kwanza anajua anachekesha Kiingereza. Kwa mpaka sasa hivi Mondi anajua mimi nachekesha Kiingereza na anajua na ana appreciate hilo swala, limemshangaza mpaka ikabidi aniulize mimi imekuwaje? Mimi Butindi. Kwa hiyo yeah, namshukuru sana.